A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallaha wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume pamoja na kizazi chake kilichotoharika, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masala ya mazima ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya ibada na maisha yote ya mwanadamu kwa ujumla. Leo hii katika sala yetu ya Ijumaa, inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, tunataka tuangalie mwezi wa Ramadhani unatufundisha nini, au tunapata somo gani na tunapata mazoezi gani. Kwa hiyo mada yetu sisi leo katika mwezi huo mfungo mwezi 9, mwezi wa Ramadhani, leo tutaangalia kwamba saumu ya mwezi wa Ramadhani ni madrasa na mazoezi ya takwa. Yani saumu hii tunayoiona yenyewe ni madrasa, madrasa ambayo inatupa mazoezi ya kuwa wacha Mungu, ambapo insha Allah tunaondokea na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo itatuweka wazi na kutuonyesha kwamba mwezi wa Ramadhani lengo lake kubwa ni kutujalia sisi au ni kutufanya sisi tufike katika daraja ya uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii imezoeleka sana katika masikio yetu na katika kuisoma kwetu, ambapo aya hii inasema kwamba enyi mlioamini, imekwisha wekwa sheria, imekwisha wekwa hukumu, au mmepangiwa sheria, mmepangiwa hukumu juu yenu nyinyi ya kufunga mwezi wa Ramadhani, saum, kama vile walivyofunga wale waliokuwa kabla yenu, yani katika umma nyingine zilizopita, vile vile Mwenyezi Mungu aliwapa hukumu hii na sheria hii ya saum. Lakini lengo ni nini? Madhumuni ya hii saum ni nini? Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia la'allakum tattaqun, yani ili muweze kufikia walau muweze kufikia mkawa ni wacha Mungu. Kwa hiyo hapa tunapata natija kwamba kumbe lengo na madhumuni ya Mwenyezi Mungu kutufanya sisi na kutuamrisha sisi na kutupangia sheria hii tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa maana kwamba ili tuweze kuwa ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anatamani sana sisi tufike katika daraja hiyo ya ucha Mungu, na ndio maana katika lugha hapa wanasema la'allakum tattaqun, yani Mwenyezi Mungu anataraji kwetu sisi pengine tunaweza tukafikia katika level ya ucha Mungu. Hivyo basi tunaposoma aya hii tunatambua kwamba lengo na madhumuni ni ucha Mungu, ni takwa. Sasa hii ndio itakayokuwa ni mada yetu sisi. Takwa, tuiangalie takwa ni nini hii ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia ndani ya saumu.
Mwenyezi Mungu amejaalia sheria ya saumu ili tuweze kufika katika uchamungu. Hebu tuangalie takwa ni nini. Tutakapoielewa takwa vizuri, tutaangalia umuhimu wa saumu uko katika daraja gani. Katika kuangalia maana za takwa, sisi tuangalie maana alizotupa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli. Kuna taarifu hapa nzuri sana, taarifu nyepesi, taarifu imekuja kwa mfumo wa mfano ambao al-Imamu Ali ibn Abi Talib yeye anatuelekeza, anatufundisha, anatuambia nini maana ya takwa. Anasema Imamu Ali ibn Abi Talib, i'lamu ibadullah anna taqwa daru husnin aziz. Eleweni nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, tambueni, fahamuni kwamba hii takwa ni sawasawa na ngome iliyokuwa makini. Yani ngome ile inapojengwa ili kulinda, mfano katika masala ya jeshi na kadhalika, wana tabia za kujenga ngome, alimradi adui asiweze kuingia mle ndani ya ngome ile, asiweze kuwadhuru watu, asiweze kuleta maafa. Sasa anaifananisha takwa ni sawa na ngome iliyokuwa makini, daru husnin aziz, ni sawa sawa na ngome iliyokuwa makini kweli kweli. Walfujur daru husni dhalil, ama uovu, ina maana ni kinyume cha takwa. Uovu, maasi, uovu anasema daru husni dhalil, ni sawasawa na ngome dhaifu, ngome ambayo haijajengwa kwa umakini, ngome ambayo adui anaweza akaingia dakika yoyote na saa yoyote na akatoka. Anaisifia ngome hii dhaifu. Angalia Imamu Ali ibn Abi Talib anavyoisifu, anasema la yamnau ahlihi, hii ngome hii dhalil ambao ni fujur, Anasema la yamnau ahlihi, haiwazuii watu wanaoishi katika ngome ile, yani haiwasaidii chochote, haiwezi kuwakinga kama adui akija ataingia. Wala yuhriz man lajaa ilaihi, lakini vile vile ngome hii ya fujur, ya maovu na maasiya, ni ngome ambayo haikusaidii kwa yule, haimsaidii kwa yule ambaye ndiyo kimbilio lake. Kuna watu maovu ndiyo makimbilio yao. Yani mfano tuangalie, kuna watu ambao yeye akiona ana option, ana utatuzi mwingine wa kufanya, basi anafanya nini? Yeye anazidisha kufanya maasi. Sasa hii haimsaidii chochote. Mfano mtu ambaye ana dhiki kali sana ya njaa, badala ya kujibidisha afanye kazi kwa taratibu zinazotakiwa na taratibu zilizokuwa mzuri, basi yeye anakwenda kuiba mathalan, au anachukua kwa kupitia nguvu zake, yani anawakaba watu na kadhalika, au anatumia nguvu ya aina yoyote au utapeli wa namna yoyote. Sasa huyu atakayekwenda kuikimbilia ngome hii ya fujur haimsaidii chochote. Anasema Amiri al-Mu'minin, angalia, anazidi kuisifu takwa, anasema ala wa bitaqwa taqta'u himatul khitaya, kwa kupitia, nikuzindueni, anawaambia masahaba zake, nikuzindueni kwa kupitia takwa. Takwa ndiyo inayoweza ikavunja lile joto au ule mhemko wa makosa wa madhambi. Takwa peke yake ndio inaweza ikavunja. Yani hapa anakuonyesha kwamba takwa ndiyo kinga, ndiyo inaweza ikaondoa ule mhemko ambao anakuwa nao mwanadamu wa kuweza kufanya maasi. Takwa peke yake ndio inavuta. Ameichukulia hapa katika lugha za kimifano. Tunapoangalia katika maana hii tunaiona kwamba takwa kumbe ni kinga. Takwa ni kinga inayomkinga mwanadamu katika maasi, na kinyume chake ni fujur. Kwa maana fujur yenyewe haimkingi wala haimsaidii mtu chochote, yani yeye ana uwezo wa kufanya maasi ya wakati wowote na saa yoyote, popote tu atatetereka.
Ama mtu aliyekuwa na takwa basi anakuwa ana kinga, hata kama mbele yake kutakuwa na maasi, yeye ana uwezo wa kujizuia, ana uwezo wa kutahammal. Lakini kwa kupitia fujur mwanadamu huyu anaangamia. Hebu tuangalie viji makta au viji vipande katika maana hizi za takwa alizotupa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad. Tuangalie maana zake kwa vipande ili kuweza kuzisherehe vizuri. Tukianzia na neno hili la fujur, aliposema Amiri al-Mu'minin, wal fujuri daru husni dhalil la yamnau ahlihi wala yahrizu man laja ilaihi, kwamba hii maasi au kinyume cha takwa, kutokuwa mcha Mungu, maana yake kwamba ni sawasawa na ngome ambayo haina umakini, haina ubora, haijajengwa sawasawa, na wala haiwezi ikamzuia mtu yule ambaye yupo katika milango ya fujur, katika milango ya maasiya, na vile vile haitomsaidia chochote yule atakayerejea katika maasiya. Maneno haya yanawapata watu wa namna mbili. Leo tutakuwa tunasheheni sana na riwaya za Imamu Ali ibn Abi Talib. Imamu Ali ibn Abi Talib alikuwa ana hofu kubwa sana katika maisha yake, kiasi kwa kwamba aliwaambia siku moja maswahaba zake, yani akikusudia anataka kuwapambanulia wale waliokuwa katika ngome hii dhaifu, katika fujur. Amir Mu'minina anawaambia maswahaba, innama akhafu alaikum ithnain, mimi nakuhofieni kwenu nyinyi mambo haya mawili, na hofu kwenu nyinyi mambo mawili. Yani jinsi anavyowaona watu wanavyotetereka, hawana kinga, hawawezi kujizuia, hawana kinachowasaidia isipokuwa wao wakipata na matatizo wanakimbia katika maasi. Hawa watu wawili ni watu gani? Anasema mtu wa kwanza, al-awwal ittiba'ul hawa, na mtu wa pili ni nani? Ni yule anayofanya watuli al-amal, kurefusha muda. Waarabu wanasema saufa, saufa af'al, saufa aqumu bi shay'in fulan, yani kuahidi, ahadi zinakuwa nyingi, nitabadilika kesho, nitabadilika kesho, nitabadilika kesho. Mtu yoyote fajir lazima ataangukia katika milango hii miwili au katika sifa hizi mbili. Angalia anavyozisifu sasa sifa hizi mbili za watu hawa. Anasema amma ittiba'ul hawa fa innahu yasuddu anil haqq. Angalia, mtu yoyote siku zote anayefata matamanio yake, anayepasa matamanio yake ya kinafsi, anaendeshwa, maana yake huyu hana kinga, huyu yuko mweupe. Anasema huyu akifikia level hii, ujue kabisa kwamba hii kufata matamanio huwa kunafunga milango ya haki. Kivipi yani? Yani inafikia level mtu anakuwa haoni haki ilipo, kwa sababu hana kinga yoyote, hana kujizuia chochote, isipokuwa yeye anaangalia, anaendeshwa na matamanio yake. Matamanio yanavyompeleka ndivyo yanavyompeleka na ndivyo atakavyokwenda yeye. Na wakati hili swala si sahihi. Mwanadamu ana matamanio, ni kweli ana matamanio, lakini je, kila tunachokitamani ni lazima tukifanye? Au kila tunachokitamani ni haki yetu? La. Sasa mwanadamu akikosa takwa, mwanadamu akikosa ucha Mungu, basi yeye atakuwa anaendeshwa na matamanio yake. Kwa hiyo itakuwa kwake yeye matamanio ya kheri atayabeba na matamanio ya shari yeye kwake atayachukua, na wala hawezi akaona na kupambua, kwa sababu hana kinga yoyote. Hawezi kuona wala kuweza kuchagua kwamba hili ndio nalotakiwa nilifanye na hili sitakiwi nilifanye. Kwa hiyo utamkuta yeye saa zote jambo la haki, mpaka watu wanashangaa, yule si mtu fulani, yule si msomi fulani, yule anaelewa jambo fulani na fulani, mbona anafanya hivi? La, anakuwa wakati ule haoni haki ilivyo, Haioni haki. Kwa sababu gani? Hana kinga, hana kitu cha kuweza kumzindua, kwa sababu takwa inakuzindua. Takwa ni kinga. Unapotaka kwenda unajishauri, unaweza ukajizuia, ukakiona kitu na akili ikarudi, ukaweza kujishauri kwamba jambo hili sio sawa sawa. Lakini ukiwa katika anga hizi za alhawa, ittiba'ul hawa, hauwezi ukafika huko. Ama sifa nyingine ya pili anaisema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, anasema wa amma tulil amal, ama kule kurefusha muda kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho kesho, yani anakuwa mtu tayari ameshalewa na yale maasi anayoyafanya, anayaona matamu. Sasa kama kwamba anaona kwamba uhakika uko wapi, lakini anazidi kwa sababu amesikia tamu. Mazoea hujenga tabia, eh? Akishafikia ule hali ile, yeye haoni tena, anakuwa kila siku nitafanya kesho au nitabadilika kesho, kesho mimi nitaanza kuswali, kesho inshallah hii tabia mbaya nitaiacha. Kwa nini? Kwa sababu gani? Anasema Amirul Mu'minin, fa innahu yunsil akhirah, kwa sababu tabia hii ina tabia ya kumsahaulisha mtu akhira. Yeye anaona bado ana umri mrefu sana wa kuishi katika dunia hii, anasahau kwamba kesho kuna pepo na moto, kesho kuna adhabu kadha wa kadha. Mtu atakayefanya maasi kesho ataingizwa na kuchomwa ndani ya moto, lakini yeye anayasahau yote haya, anabaki kesho nitafanya bwana, kesho nitafanya. Mwisho wake hajui siku ya kufa kwake ni lini, kwa sababu kifo kinakuja ni baghtatan. Hauwezi ukajua utakufa saa ngapi na wakati gani na dakika ngapi. Kwa hiyo anasahau, anabaki saufa saufa. Kwa hiyo huyu mtu dhaifu huyu ambaye hana kinga, hana takwa, ndio anayekuwa na sifa hizi mbili. Anasifika na sifa hizi mbili, sifa ya kufata matamanio yake ambayo yanafikia yanamziba kwamba yeye haoni haki tena, na sifa nyingine ya pili, anafikia levo huyu bwana anasahau hiyo akhera yake kwamba lazima nitaondoka katika ulimwengu huu na nitakwenda huko akhera. Ama tuangalie takwa, maneno mazuri ya Amirul Mu'minin akipambanua maana takwa, anasema ala wa bitaqwa taqta'u hima al-khataya, ama nakuzindueni kwa kupitia takwa, kwa kupitia uchamungu. Uchamungu peke yake ndio unaoweza ukafanya nini? Uchamungu peke yake ndio unaoweza ukayamaliza madhambi peke yake, ukamaliza ule mhemko. Maanake mtu anapofanya dhambi, wengine anakuwa na mhemko, anahemkwa afanye matukio fulani ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Kwa nini Amirul Mu'minin anatuambia haya maneno? Kwa sababu gani Amirul Mu'minin anatuambia maneno ala wa bitaqwa taqta himal khataya? Ni kuzindueni kwamba kwa kupitia takwa ndio unaweza ukamaliza ule mhemko wa madhambi. Kuna sababu mbili hapa ambazo tunaweza tukapata kivipi, yani kwamba unaweza ukayamaliza. Kwa sababu moja, hii takwa yenyewe ndio raisi na kiongozi wa tabia njema zote. Anasema mwenyewe Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, atuqa raisul akhlaq, kwamba uchamungu au takwa ndio kiongozi, ndio raisi wa tabia nzuri zote. Tabia nzuri yoyote ile inaongozwa na uchamungu, na tabia mbaya yoyote inaongozwa na matamanio, ittiba'ul hawa, au inaongozwa na fujur. Sasa utakapomuona mwanadamu yoyote anasifika, amepambika na tabia njema, ujue huyu ana kiongozi ambaye anamuongoza, ana ngao, ana kinga, kwa sababu kiongozi anakuwa ni kinga kwako wewe vile vile. Ana kiongozi, ana kinga, ambaye kiongozi huyo ndio anayefanyaje, ndio anayemuongoza huyu bwana awe asifike na sifa ile. Na siku zote utakapomuona mtu Ana tabia chafu, ana tabia za ovyo ovyo, basi ujue huyo hana nukta ya takwa, hana uchamungu, kwa sababu hana kiongozi, hana kinachomkinga yeye, chochote kile anaweza akafanya. Vile vile sababu ya pili, Amiri al-Mu'minina hata akatuambia kwamba ala wa bitaqwa taqta himatu al-khataya. Anasema sababu ya pili, takwa ndiyo ponyo la maradhi. Takwa ndiyo ponyo la maradhi ya moyo au maradhi ya kinafsi. Vile vile hiyo takwa ndiyo uondoa upofu wa moyo, moyo usipofuke. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anatuambia vipi katika maneno haya niliyotangulia? Anasema fa inna taqwa Allahu dawa'u da'i qulubikum wa basari amma afidatikum, kwamba hakika ya uchamungu, hakika ya takwa ndiyo ponyo au ndiyo dawa inayotibu nyoyo zenu. Yani ni dawa, ni tiba inayotibu nyoyo zetu. Tunaelewa kwamba binadamu ana pande mbili, ana upande wa kimwili na ana upande wa kinafsi. Kama vile mwili unavoumwa malaria, unaumwa typhoid na unaumwa maradhi mengine na homa, basi vile vile hata nafsi nayo huwa inakuwa na maradhi na inakuwa na tiba zake. Tiba yake kubwa ni takwa. Tiba ya maradhi ya nafsi ni takwa, ucha Mungu peke yake ndio unaweza ukatibu maradhi ya unafiki, maradhi ya uongo, maradhi ya uoga, aljubun. Vile vile unaweza ukatibu maradhi ya uvivu, mtu hawezi hata kwenda kuswali swala zake tano, maradhi ya aina ya ibada tofauti tofauti ambayo mtu anakuwa anachelea chelea kwenda kuzifanya. Na ndio maana Amiri Mu'minina akatuambia fa inna taqwa Allah dawaa dai qulubikum, hii ni ponyo la nafsi zenu zile ambazo zina maradhi ambazo zimesifiwa ndani ya Qur'ani, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu marad. Katika nyoyo za wanadamu kuna maradhi, ambapo maradhi yale kama yakizidi sana, mwanadamu akijisahau mno, basi Mwenyezi Mungu naye anapigilia msumari wake, anaongeza. Mtu anazidi kuwa chini, anazidi kudidimia, anazidi kuwa min asfala safilin. Haya ni maradhi hapo. Sasa maradhi haya yanatibiwa na nini? Maradhi haya peke yake dawa yake ni ucha Mungu peke yake, hakuna kingine zaidi ya hapo. Na anaendelea anatuambia Amiri Mu'minina katika riwaya yake, wa basari ama afidatikum. Vile vile hii takwa ni nini? Ndiyo ambayo yani jicho linaweza kuwa kama vile halioni, linakuwa ni pofu, anakusudia hapo. Sasa inakuja kitu kingine ambayo ni uchamungu, ni takwa. Takwa ndiyo inaotoa upofu wa moyo. Yani hizi nyoyo zetu huwa zinakufa. Inafikia muda mtu anakuwa hana hisia zozote za ubinadamu. Inafikia level mtu anakuwa hana hisia yoyote ya haya wala aibu. Anaweza akafanya tukio lolote la ajabu na nyie mkabaki mnamshangaa, kwa sababu moyo umekufa. Amefanya madhambi, amefanya madhambi, maradhi yale yamekuwa yametanuka kiasi kwa kwamba haoni tena wala ahisi kabisa chochote. Kwa hiyo anachokifanya yeye, anaweza akabaki anawaangamiza wenzake na anacheka. Wapo watu design hizo, yaani mtu anakuumiza au anakutendea tendo baya, wewe unalia, yeye anacheka. Unaona nilivyomfundisha adabu yule, ndo atajua mimi ni nani. Sasa haya ni maradhi, maradhi ya nafsi. Sasa mtu anafikia level ile, anakuwa hana takwa, anakuwa moyo wake umeshafika upofu, hauna hisia zozote au hisi chochote. Na Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema man faqada hasan faqad faqada ilman. Ukipoteza hisia, yani anakusudia hisia kwa maana pana. Ukipoteza hisia wewe, yani wewe hata elimu utakuwa hujui. Unaweza kumkanyaga mwenzio na usijue kama anaumia. Huna elimu hiyo na wala huna habari ya kujua elimu hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ni muhimu sana sisi wa kufanya, ukawa ni mazoezi kwetu sisi wa kuijenga hii takwa kwa kupitia saumu.
Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoweka malengo yake, kwamba isibaki saumu zetu ni kufunga kula na kunywa, isibaki saumu zetu ni kutaka kualikana katika majumba yetu na futari za aina tofauti tofauti, isibaki saumu zetu ni kuonyeshana jinsi gani umechoka au ni viungu vingapi umevimaliza. Hapana, la, bali saumu zetu ziwe ni mabadiliko, zitupeleke katika uchamungu, zitupeleke katika uchamungu ambao utaweza kuwa unatusaidia sisi katika maisha yetu yote, kwa sababu mwanadamu anapokosa takwa ni hatari kubwa. Na leo hii tunavyoangalia ulimwengu wetu ulivyo, ulimwengu hauna takwa, ulimwengu hauna uchamungu, na ndio maana unaangalia watu wanavyoangamizana na wanacheka. Mtu anamwangamiza mwenzake bila ya kosa lolote, mtu anamfata mtu katika mji wake bila ya kosa lolote, dhulman, na anapambana kwenye dhuluma yake aliyodhulumu, na ahisi chochote na wala hajali chochote. Na huu ndio ulimwengu wetu tulionao leo hii. Lakini tutakapokaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukafunga siku hizi 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine atatujalia saumu ya mwezi wa Ramadhani ikawa ni darasa kwetu, ikawa ni mazoezi ya kujenga uchamungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad pamoja na kizazi chake kilichotoharika, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masala mazima ya uchamungu. Ndugu zanguni, katika hutuba yetu ya pili tunataka tuangalie faida na faida au tunaweza tukasema natija na faida nzuri zinazopatikana kwa kupitia uchamungu. Natija na faida nzuri zinazopatikana kwa kupitia takwa. Kuna faida nyingi sana ndugu zanguni. Kwanza tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika Qur'an kutuonyesha kwamba takwa inampa natija gani mwanadamu. Takwa inampa muumini, inamsaidia nini? Anafaidika na nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote mwenye kumuogopa na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anamjalia katika mambo yake ya kimaisha yanakuwa ni mepesi mno. Anakuwa anashangaa mambo yake, pengine anadhiki sana na hajui atatatua vipi, lakini anashangaa mambo yale yanakwenda vizuri kwa sababu amepita njia za uchamungu, kwa sababu anatakwa, haendi kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Lakini tukitaka maana nzuri zaidi, ni Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anapambanua aya hii, anatufafanulia aya hii kwa kusema, faman akhadha bittaqwa azabat anhu shadaidu ba'da dunuwiha. Anasema yoyote yule mwanadamu yoyote atakayeichukua takwa ndio vazi lake, yani akaifanya takwa yeye ndio kinga yake, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu anamuondolea matatizo yote Baada ya yale matatizo yakawa yamemfunika mengi sana, yani matatizo atakayokuwa nayo na awe nayo, lakini matatizo yale yaliyomfunika huyu bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaondoa. Anakuwa huyu bwana ni adhbu, kama vile maji safi, maji meupe yasiyotiwa chochote. Angalia faida hiyo. Huyu ni Amiri al-Mu'minina anatufasiria aya hii. Vile vile anaendelea Amiri al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib kutuonyesha faida. Anasema wahlaulat lahu al-umuri ba'da miraratiha, vile vile matatizo yake yanatatuka, mambo yake yanatatuka baada ya lile joto kali la matatizo. Yani kuna wakati binadamu sisi tunakuwa tuko katikati ya matatizo, ukiangalia huku huna wa kukusaidia, ukigeuka huku huna wa kukusaidia, joto kali linakusumbua, na kusudia joto la matatizo. Utakuta pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu huyu ni mtu ni mcha Mungu, basi anatatuka mambo yake, anatoka katika jambo lile. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja min haythu la yahtasib. Kuna aya nyingine inasema hivyo, mtu yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anamjalia pakutoka, hata awe amezungukwa katikati ya masimba, awe amezungukwa katikati ya maadui, awe amezungukwa katikati ya matatizo ya aina unayoyajua wewe ya kiubinadamu, lakini mtu yule atatoka. Tena atatoka na yeye mwenyewe hajui nimetokaje pale, ilikuwa vipi mimi nilikuwa ni wakufa tu, ilikuwa vipi mimi nilikuwa ni mtu wa kuangamia sehemu ile, lakini ametoka, matatizo yale yamekwisha. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anaendelea tena kufasiri aya hii, anasema wanfarajat anhu al-amwaju ba'da tarakumiha, kwamba vile vile mtu huyu huwa anafarijika. Anafarijika na nini? Na yale mawimbi makubwa. Yani anakusudia mawimbi hapa ni matatizo, yale mawimbi ambayo yalikuwa yamemsonga, yamesongamana. Anachukulia mfano wa bahari, ni jinsi gani mtu anapokuwa anapata na dhoruba katika bahari imechafuka, mawimbi yanavyokuwa yamepandana pandana, yanamfata kwa kupandana. Sasa yeye atapata faraja wakati ule, wakati ule anapata faraja bila ya yeye mwenyewe kujijua. Anaendelea Amirul Mu'minin kwa kumalizia, anasema wa ashalat lahu si'abu ba'da insabiha, na vile vile mambo yatakuwa ni mepesi sana, yale yaliyokuwa ni magumu ni saab kwake yeye, baada ya kuwa yamekwisha mswibu, yamemswibu na atayamaliza, yani yamempata na atatoka katika yale matatizo. Ndugu zanguni, angalia mambo mazuri yaliyopo ndani ya uchamungu. Yani riwaya hii na aya hii zinatuonyesha ni jinsi gani mwanadamu lau angeshikamana na takwa katika ulimwengu, hususan sisi Waislamu ambao tuna mafundisho yaliyokuwa mazuri zaidi, lau tungeshikamana na takwa, kwa kweli dunia hii sisi tungekuwa ni wafalume. Sawa, mtawala anakuwepo, lakini kila mmoja angekuwa mfalume na nafsi yake. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kumbe natija yoyote ya mambo mema huwa ni mambo mazuri. Mcha Mungu huwa hapati matatizo. Mcha Mungu hawezi kupata matatizo. Au tunaweza tukasema kwa lugha nyingine, mwanadamu atakapokuwa anatembea njia anayotaka Mwenyezi Mungu, yani maisha yake anayaendesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, basi mwanadamu huyu utamkuta anaishi kwa amani na raha katika ulimwengu huu, hatopata matatizo ya ajabu ajabu, na kila tatizo litakalompata ana uwezo wa kulitatua na akalimaliza. Japo kuwa dunia imeumbwa kwa mitihani, lakini ana uwezo wa kuyamaliza matatizo yale, ana uwezo wa kupambana na ile mitihani ya kidunia. Lakini siku zote mwanadamu atakapokosa ucha Mungu atakuwa ni dhalili sana, atakuwa ni mwenye kudhalilika, kwa sababu amekwisha mkosea Mwenyezi Mungu, amemkosea ambaye ulimwengu huu yeye ndo ameusawazisha na akaumba na akakutengenezea mfumo kamili wa kupita. Upite hapa, upite huku, upite huku na huku usipite. Kwa hiyo ukapita anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba ulimwengu wake huu, na anaujua matatizo yake katika ulimwengu huu, na anajua mabaya yake na mazuri yake. Ukafata vile ilivyo, basi hakuna matatizo yatakayoweza kumpata mwanadamu.
Hakuna tabu wala hakuna lolote litakaweza kupata tabu. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, mwezi huu unatujenga ili tuweze kuwa wacha Mungu. Mwezi huu hautujengi ili kutengeneza miili yetu tu peke yake, la. Make wengine tunasema miili yetu ipendeze, tuondoe mafuta. Sawa, tuondoe mafuta ya mwili, lakini mwezi huu kikubwa ni ucha Mungu. Baada ya mwezi wa Ramadhani tuendelee na ucha Mungu huu. Hii huruma tulionayo leo hii, basi huruma hii iendelee kila dakika na kila sekunde ya ulimwengu mpaka unaondoka duniani. Ukarimu ulionao leo mwezi wa Ramadhani, basi ukarimu huo uendelee mpaka kiyama. Ubinadamu utakaoufanya wewe siku ya mwezi wa Ramadhani, basi ubinadamu huo unatakiwa uendelee na baada ya Ramadhani uendelee katika maisha yako yote. Ukarimu huo ukuathiri, yani takwa ikuathiri wewe, ikuachie athari katika masiku mengine ya maisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe minal muttaqin, kwa sababu almuttaqina mafaza, muttaqina ndio waliofaulu peke yake. Allahumma kun liwaliyika alhujjatu ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumati'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Allahumma salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala ummul mu'minin Khadija bint Khuwailid zawjati Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidati an-nisa'i al-alamin Fatimah az-Zahra. Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala tis'ati ma'sumin min wuldi al-Imam al-Husayn alayhi salam, Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali, Ja'far ibn Muhammad, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Hasan ibn Ali, wal Khalaf al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wassalamu alayhi.